Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora waje kusogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya vita ambayo inaendelea hivi sasa baina ya mwanadada Aunty Ezekiel pamoja na msanii wa kizazi kipya wa kike, hapa namzungumzia mwanadada Ruby bana, kuingia kwenye vita na mwanadada Aunty Ezekiel bana. Vita yao bana ni ya muda mrefu sana, lakini imebuka siku ya hivi karibuni, na hii ni baada ya mwanadada Ruby bana kumchukua mtoto wa Kusah na kumpeleka kwa mwanadada Aunty Ezekiel, kwa maana kwamba lengo na nia kama vile Ruby aliamua kumchukua mtoto wake kumpeleka kwa baba yake ambaye hivi sasa anaishi na mwanadada Aunty Ezekiel, kwa maana kwamba ni Kusah bana. Tunafahamu kwamba Kusah sasa hivi yupo na mwanadada Aunty Ezekiel na wamekuwa wakidumu katika mahusiano kwa muda mrefu sana. Sasa tumeona katika mitandao mbalimbali ya kijamii hivi sasa kumekuwa na mbilinge mbilinge ambazo zinaendelea baina ya hawa wasanii ambao wamezaa na wanaume zao, kama vile kutaka kuwarudisha mikononi mwao, kwa sababu hata siku ya juzi tumeona mwanadada Tunda Kapasino bana alikuwa akiforce kumrudisha Whozu mikononi mwake mpaka bwana mkubwa Whozu ukanusha kusema kwamba hawezi kurudiana na mwanadada Tunda, na mbadala wake anaendelea kumwomba msamaha bidada hapa namzungumzia the Tanzania Sweetheart bana Wema Abraham Sepetu. Sasa tunaona siku ya juzi bana mwanadada Ruby naye ameamua sasa kufuata nyayo za mwanadada Tunda Kapasino na yeye kumchukua mtoto wake kumpeleka kwa bwana mkubwa Kusah ambaye hivi sasa yuko na mwanadada Aunty Ezekiel bana. Baada ya kumpeleka tukaona Aunty Ezekiel kama vile alimpokea hivi mtoto huyo na kuishi naye katika mazingira fulani hivi kama vile ya kuonesha support ya kumpenda, kwa sababu hata naye pia Aunty Ezekiel bana amezaa naye mtoto mmoja bwana mkubwa, hapa namzungumzia Kusah, kwa maana kwamba mtoto wa Kusah na mtoto wa Ruby bana ni ndugu, na akawa anawalea kama vile watoto zake wote kwa pamoja bila kujali ya kwamba bwana mkubwa Kusah alizaa na ndugu yetu. Hapa namzungumzia Ruby bana, msanii wa kizazi kipya hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa baada ya hiki tunaona kwamba siku ya jana kumeibuka na mzozo fulani hivi ambao ameendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Ruby baada ya kuona amempeleka mtoto huyo kwa bwana mkubwa Kusah, alafu Aunty Ezekiel kama vile alipokea tu fresh bila changamoto yoyote, bila kuleta maneno yoyote kwa mitandao ya kijamii. Tukaona kwamba kama vile mwanadada Ruby ameanza kumchokonoa mwanadada Aunty Ezekiel baada ya kuzungumza kusema kwamba anahitaji kufanya kolabo na mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Kusah ambaye hivi sasa yuko chini ya mwanadada Aunty Ezekiel. Hapo bwana Aunty Ezekiel akaamua kwamba asifumbie macho juu ya zoezi hili, huenda ikawa labda hiki ambacho kimemtokea bwana mkubwa Whozu kutaka kurudiana na baby mama wake Tunda kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kubaki peke yake, na yeye akaona kwamba huenda yakamtokea haya ambayo yamemtokea mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Kwa hiyo ameamua sasa kureact kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba endapo kama mwanadada Ruby ataendelea kuforce kuwa karibu na bwana mkubwa Kusah, kiukweli raundi hii hatamwacha salama, kiukweli atamshushia kipigo. Na kama ilivyokuwa kawaida ya mwanadada Aunty Ezekiel bana, amekuwa ni mtu ambaye akitambulika tokea kipindi hicho, mume ambaye atakayekuwa naye endapo kama atasikia anatoka na mwanamke yoyote basi lazima aende kumshushia kipigo. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba ataenda kumchapa mwanadada Ruby bana endapo kama ataendelea kumfatafata Kusah, tunaona naye pia mwanadada Ruby bana ameona asilaze damu kwa hiki ambacho kimetokea kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba yeye amezoea kuwapiga wanawake hao, na kiukweli mwaka huu nitaandika historia, kwa maana kwamba endapo kama ataforce kutaka kulazimisha kupigana na mimi nitamuumiza vibaya mno. Haya ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Ruby bana, kuonesha kwamba kama vile naye pia ugomvi anautaka sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Ameamua liwalo na liwe, ametumia nguvu kubwa sana kumrudisha bwana mkubwa Kusah mikononi mwake. Imeonekana kama vile mwanadada Aunty Ezekiel kama vile amemng'ang'ania sana Kusah. Sasa anaona kwamba ni bora kama ni ngumi basi waingie ulingoni wazichape bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kuzua mizozo na luma sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya haya ambayo yanaendelea, mashabiki bana wameamua kutoa uvivu sana sana kwa hao wasanii, especially kwa mwanadada Aunty Ezekiel, na kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akimng'ang'ania mwanaume ambaye kama vile hawaendani, na ni kutokana na umri wa bwana mkubwa Kusah na Aunty Ezekiel kama vile kuwa umekwenda. Kwa nini wanawake wa Tanzania especially hawa wasanii ambao umri umekwenda wanakuwa wakiwang'ang'ania sana wanaume? Tumeona hata siku ya juzi mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa ni mtu ambaye akizungumza sana juu ya bwana mkubwa Whozu, kiasi cha kwamba umri wa mwanadada Wema Abraham Sepetu na Whozu hauendani hata kidogo, na ndio hiki ambacho kinatokea kwa mwanadada Aunty Ezekiel na Kusah bwana. Imeonekana kwamba umri wa Aunty Ezekiel umekwenda sana kuliko umri wa bwana mkubwa Kusah. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye aking'ang'ania mwanaume wa watu? Kwa nini asimwachie arudi kwa mwanadada? Hapa namzungumzia Ruby, msanii wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, ambaye ndio alimtoa bwana mkubwa Kusah kabla ya kwenda kwa Aunty Ezekiel bana. Alikuwa ni mtu ambaye amekwenda kuvunja mahusiano ambayo kama vile imeonekana Kana ameforce hivi kumchukua bwana mkubwa Kusah kuwa mikononi mwake. Kwa hiyo ndio maana mwanadada Ruby bana amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kumrudisha bwana mkubwa Kusah mikononi mwake, kama alivyofanya mwanadada Tunda kumrudisha bwana mkubwa Whozu kutoka kwa mwanadada the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bwana. Kwa hiyo baada ya shabiki huyu kumzungumzia vibaya sana mwanadada Aunty Ezekiel, kuna shabiki mwingine naye pia amezungumza kusema kwamba mwanadada Aunty Ezekiel yuko sahihi kwa hiki ambacho anafanya, kwa sababu wanaume wengi sana especially wenye umri mdogo hapa nchini kwetu Tanzania wamekuwa ni watu ambao wakiamini kwamba wamama ambao wamewazidi umri kuanzisha nao mahusiano, kama vile mahusiano hayo yatadumu kwa muda mrefu, na hii ni kutokana na uhali wao kuwa mchungu, kwa maana kwamba kukosa pesa. Kwa hiyo wanakuwa ni watu ambao wanatafuta wamama kama hawa ili waweze kuwalea. Kwa hiyo umaskini ndio unawafanya wanakuwa karibu na hawa wamama. Kwa hiyo mwanadada Aunty Ezekiel hana kosa, na endapo kama ataendelea mwanadada Ruby kumfuatilia Kusah, ni ruksa tu mwanadada Aunty Ezekiel kumchapa bwana Ruby, kwa sababu mwanaume kama hakutaki haina haja kuendelea kumng'ang'ania, mapenzi halazimishwi bana. Ameona amempeleka mtoto, lakini mwanadada Aunty Ezekiel amempokea. Sasa anaamua sasa kuliwalo na liwe kuanza kutafuta vurugu la kutaka kuimba na mume wa mwenzie bwana. Kwa nini asikubaliane na matokeo kwamba atafute bwana mwingine aishi naye? Amekuwa ni mtu ambaye akihangaika sana na Kusah, kama vile Kusah ndio mwanaume ambaye yuko peke yake hapa duniani. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya mwanadada Aunty Ezekiel, mimi naona ni sahihi kabisa, anatakiwa amshushie tu kipigo Ruby endapo kama ataendelea kuforce. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaendelea kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media, baada ya mwanadada Ruby bana kuonesha kwamba kama vile anahitaji kumrudisha mume wake wa zamani, hapa namzungumzia Kusah mikononi mwake, imeonekana mwanadada Aunty Ezekiel bana kama vile hakupenda juu hiki ambacho kinaendelea na kuanza kumshushia matusi kwa mitandao ya kijamii mwanadada hapa namzungumzia Ruby bana, mpaka kumtishia kipigo endapo kama ataforce kumrudisha bwana mkubwa hapa namzungumzia Kusah mikononi mwake. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hawa wasanii ambao walikuwa na wanaume zao alafu wanaume hao wameibiwa na wamama, unahisi kwamba hiki ambacho wanafanya kutaka kuwarudisha mikononi mwao, unahisi kwamba ni sahihi kwa mujibu wa hizi nyimbo ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba ex arudiwi? Kwa nini wamekuwa ni watu ambao wakiforce sana ma ex zao kuwarudia? Unadhani kwamba hiki ambacho wanakifanya ni kitu sahihi? Na je, unadhani kwamba mwanadada Aunty Ezekiel kumtishia kumchapa mwanadada Ruby, unahisi kwamba ni sahihi Aunty Ezekiel kumshushia kipigo mwanadada Ruby kwa ajili ya kutetea penzi lake kwa bwana mkubwa Kusah? Drop your comment hapo chini juu ya hii update. Nadhani kwamba baada ya hii update bana tutakusogezea update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba na kukusihi mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media ili uweze kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, na pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.